Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika Jahazi la Wiki. Ni fursa pekee kukujuza taifa na kimataifa ndani ya juma zima hili, na bila kusahau nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, nahodha wako hii leo mimi ni Hilal Seif Riami. Tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Nam, safari ya Jahazi la Wiki inaanzia jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemwagiza Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kuhakikisha uwanja wa Nane Nane Nzuguni Dodoma, ambao kwa sasa unaitwa John Samuel Malecela, unatumiwa mwaka mzima ili kuwawezesha wakulima kupata huduma za ugani na huduma nyingine za kilimo kwa urahisi. Rajab Shaban Matuga anatuarifu zaidi.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema hayo wakati akizungumza na wananchi aliposhiriki maadhimisho ya siku ya Nane Nane jijini Dodoma. Rais Dr. Samia amesema hatua hiyo itawawezesha wakulima kupata huduma ya ugani kwa urahisi zaidi.
Lakini nalotaka kukuambia ni kwamba pamoja na waziri wa uvuvi na mifugo kwamba eneo hili la Nane Nane sasa ni eneo linalokwenda kufanya kazi mwaka mzima. Huduma nyingi zitakuwa hapa, maduka ya pembejeo na nini, mbolea na nini, mambo ya ruzuku yatafanyika hapa. Kwa ni waombe sana huduma za ugani zihamie pia hapa, ili wananchi akifika Nane Nane awe anapata kila kitu ndani ya eneo moja. Kwa ni waombe mjipange hivyo kwamba huduma za ugani wakati wakala wa ugani zikimalizika, huduma zihamie hapa pamoja na maeneo mengine ya nchi, lakini hapa kuwe makao makuu ya huduma za ugani.
Aidha, akizungumzia kuhusu maboresho ya maonesho hayo muhimu kwa sekta ya kilimo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza kuwa kuanzia mwaka ujao maandalizi yaanze mapema mnamo mwezi wa 7 ili kutoa fursa kwa washiriki kuonesha shughuli zao kwa ufanisi.
Kwa rasmi maonesho nitayafunga leo, lakini niwaombe waliokuja kuonesha wapeni siku mbili zaidi, kwa sababu maonyesho haya yanatangazwa yanaanza tarehe 1 mwezi wa 8, na hiyo ndio siku waonyeshaji wote wanaingia ndani ya uwanja. Wanahitaji siku mbili au tatu za matayarisho ili wawe tayari wametulia kwenye vizimba vyao. Sasa ukitoa hizo siku tatu za matayarisho, maonyesho haya hayaendi kwa siku zile zilizokusudiwa, zinakwenda kwa siku chache zaidi. Kwa hiyo kwa mwaka huu waongezeni siku mbili ili watimize zile siku. Lakini kuanzia mwakani niwaombe sana maonyesho haya, matayarisho na kila kitu yaanze mwezi wa 7.
Labda tarehe 25 mtakavyoona inafaa, ili ile tarehe mosi maonyesho yanaanza, watu wote wao wametulia kwenye vizimba, kila kitu kiko tayari na shughuli ziendelee. Hayo ndiyo maagizo yangu mawili kwenu.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema serikali ipo katika mazungumzo na serikali ya India ili kukabiliana na bei elekezi ya mbaazi kabla ya kuanza kwa msimu wa mavuno, hatua itakayowahakikishia wakulima masoko na bei ya uhakika.
Bei ya mbaazi katika soko la dunia kidogo imeshuka kwa sababu ya uzalishaji, lakini minada inayoendelea sasa hivi bei ya wakulima iko kati ya 1100 mpaka 1200. Mbaazi hii Mheshimiwa Rais umeitoa kwenye shilingi 200 kwa kilo. Nataka niwape moyo wakulima. Serikali imeshaongea na imeanza maongezi na serikali ya India kuwa na forward contract na Food Security Agency yao ili tuwe na agreed bei ya makubaliano kabla ya msimu wa kuanza, ili tuweze kuwa na uhakika kwamba mwaka kesho bei ya chini itakuwa shilingi kadhaa, ili wakulima waweze kuwa na uhakika wa bei.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewataka wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata nchini kuviishi viapo vyao na kujitoa wanachama na kutunza siri walioapa wakati wote wa utekelezaji wa majukumu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Maelekezo hayo yametolewa Agosti 5, 2025 kwa nyakati tofauti na mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Jacobs Mwambegele, alipotembelea mafunzo ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi mkuu ngazi ya kata katika mikoa ya Mbeya na Songwe.
Mmekula kiapo cha kujitoa kwenye wanachama wa vyama vya siasa. Mnapaswa kutii na kuviishi viapo vyenu wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yenu. Katekelezeni majukumu yenu kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na maagizo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Msiende kupokea maagizo toka sehemu nyingine, toka kwa kiongozi mwingine. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni tume huru, haipokei maagizo kutoka kwa kiongozi yeyote. Kwa hiyo nendeni kavitriti vyama vyote sawa sawa.
Aidha, mkoani Mwanza, mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC Balozi Omar Ramadhan Mapuri ametembelea na kukagua mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika halmashauri za wilaya Sengerema na Misungwi na kuonesha kuridhishwa kwake na namna mafunzo hayo yanavyotolewa.
Tunataka mpiga kura akija katika kituo cha kupiga kura aridhike, asifike tena pale kuhangaika au kuhangaishwa, akute watu wanazungumza lugha nzuri, wanamhudumia vizuri kwa umakini mkubwa, na tuhakikishe kwamba zoezi linaendelea vizuri kule vituoni, kusiwe hapa watu wanagombana, wanakemeana, au hapa vifaa vimepungua. Yote hayo tujitahidi kwa yale ambayo mtakuwa na uwezo nayo, mjitahidi hayo mabaya yasitokee, mazuri yaendelee kufanyika. Kwa hivyo ndio maana nakuhimizeni kwamba haya mafunzo muyape uzito mkubwa.
Mafunzo hayo ya siku 4 kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 uliopangwa kufanyika Oktoba 29 wenye kauli mbiu inayosema kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura.
Jijini Dar es Salaam, wadau wa elimu kutoka taasisi za Kiislamu wameiomba na kuishauri serikali kupitia Wizara ya Elimu kutatua changamoto zilizopo baada ya maboresho ya sera ya elimu na mitaala, ikiwemo nafasi ya shule binafsi kudahili wanafunzi baada ya mabadiliko hayo. Ombi na ushauri huo umewasilishwa kupitia kongamano la wadau wa elimu Waislamu lililowakutanisha kamishna wa elimu nchini Dr. Lyambwene Mutahabwa na wakurugenzi, wamiliki, mameneja na viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali za elimu za Kiislamu.
Pamoja na faida kubwa iliyoambatana na maboresho ya sera ya elimu na mitaala, kama unavyoelewa, kila jambo halikosi kuwa na changamoto. Kwa hiyo kuna changamoto kadhaa zilizonichukua mimi kama mufti wa Tanzania kupitia vyanzo mbalimbali na kuziona changamoto hizo, nimeona hii sababu kubwa sana na ni busara vile vile kuitisha kongamano kama hili ili kwa pamoja paweze kujadiliwa na iwezekane kuja kuelimishana kwa lengo la kupata ufumbuzi na kupata utatuzi wa changamoto hizo.
Lipo ombi kwa wadau Wa kongamano hili kwa serikali na wizara husika kwamba tunaomba kuongezwa kwa taasisi ya EKL, yaani elimu ya dini ya Kiislamu, Kiswahili na English language. Taasisi ya EKL ina fursa mtawanyiko kwa wahitimu wake wenye matarajio ya kuendelea na masomo ya juu baada ya kuhitimu kidato cha sita.
Akizungumza na washiriki wa kongamano hilo, kamishna wa elimu nchini Dr. Lyambwene Mutahabwa, mbali na kuahidi kufikisha sehemu husika maombi na ushauri uliotolewa, amesisitiza uwepo wa mazingira wezeshi kwa wanafunzi ili kufikia malengo ya sera na mitaala mipya ya elimu.
Mmesikia watoto wanadondoka toka shuleni, heri aache. Mfano wa Dr. Sima, heri niende polisi somi. Naomba tuwalinde watoto na utoto wao ili wasome katika mazingira ya furaha na amani na kujiamini na kupenda kusoma. Hawataacha shule tena. Sera yetu na mitaala yetu itatekelezwa kwa ufanisi. Kwa hiyo shule iwe ni mazingira rafiki, salama na wezeshi. Familia iwe ni mazingira rafiki, salama na wezeshi. Nyumbani ikiwa salama, rafiki na wezeshi, na shuleni salama, rafiki na wezeshi. Nyumbani salama, rafiki na wezeshi. Shuleni salama, rafiki na wezeshi. Tunakwenda kupasua anga kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwenda mbele kwa ushindi.
Kwa upande wao, baadhi ya waratibu wa sekta ya elimu kutoka taasisi za Kiislamu walioshiriki kongamano hilo wameeleza matarajio yao baada ya kuwasilisha changamoto zilizopo kwa serikali.
Tunampongeza sana Kamishna Elimu kwa niaba ya serikali, amezipokea changamoto zote na kutoa ahadi ya kwenda kukutana na kabineti zao kwa ajili ya kuzijadili na kuweza kuzitafutia ufumbuzi. Nasi tutoe wito tu kwa Watanzania, Waislamu na wengine kwa ujumla kuwa makini katika kufuatilia namna kero hizi zinavyotatuliwa au hizi changamoto, ili tuweze kuhakikisha kwamba shule zetu zinaendelea na zinakuwa na mafanikio katika utoaji wa elimu.
Ombi la Waislamu na watu wa dini ni kwamba masomo haya sasa yasimamiwe kuanzia primary school, kwa sababu huko ndio kuna watoto, wajengewe misingi, hata wakiingia sekondari basi wanakuwa wameshaiva. Lakini ombi kubwa ni mitihani hii ya darasa la saba kwanza kusimamiwa na serikali kama ambavyo serikali imekubali kusimamia masomo mengine yote.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, kipindi hewani ni Jahazi la Wiki. Jijini Mwanza, jamii nchini imehimizwa kuwasaidia na kuweka mazingira wezeshi kwa mama wanaonyonyesha ili waweze kupata maziwa ya kutosha, hatua itakayowezesha kunyonyesha kikamilifu kama ilivyoelekezwa na wataalamu wa afya. Rajab Shaban Matuga anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa miongozo ya afya, mtoto anayezaliwa anapaswa kunyonya maziwa ya mama pekee kwa kipindi cha miezi 6 na endelee kunyonya kwa muda wa miaka 2. Lakini changamoto kadhaa zinapelekea kushindwa kufikiwa kwa lengo hilo.
Moja changamoto zilizopo ni katika utafutaji. Wamama wengi tumeingia katika swala zima la kutafuta shughuli za kipato, zinamfanya mama asipate muda mzuri wa kuonyesha mtoto wake ipatikanavyo. Lakini pia uwepo wa desturi mbalimbali ambazo zinakinzana na masuala zima ya unyonyeshaji. Lakini hali nyingine ni swala zima la kutokuwa na sheria timilifu ama kutoelekwa kwa sheria za unyonyeshaji kwa waajiri ama na baadhi ya wamama wenyewe. Kwa hiyo changamoto ni nyingi ambazo zipo.
Katika kuhamasisha unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa mtoto anayezaliwa, kila ifikapo Agosti 1 hadi Agosti 7 ya kila mwaka, dunia huadhimisha wiki ya unyonyeshaji ikilenga kuongeza uelewa, kuhimiza na kusisitiza umuhimu wa watoto kunyonya maziwa ya mama.
Kwa hiyo jamii ya mzusha mama alijifungua ina nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba mama impe nafasi anyonyeshe, lakini mwenza kama mme iweze kumsaidia mama apate chakula cha kutosha, aweze kupata utulivu wa akili na kula sawa sawa, aweze kupata maziwa ya kutosha, kwa sababu maziwa pia yanategemea na mama ana hali gani ya kisaikolojia, mama ana hali gani ya kimwili, anatokea na afya nzuri na msaada wa kijamii, ili maziwa yaweze kutoka ya kutosha, aweze kunyonyesha sawa sawa. Lakini kuna mama wengine ambao ana mazingira ya uwezeshi, lakini yeye binafsi hana awiwi kunyonyesha. Kwa hiyo jamii iwe pia katika nafasi yake, kwa mama lazima impe elimu na kumhamasisha aweze kunyonyesha mtoto wake sawa sawa, kwa sababu unyonyeshaji una faida kubwa sana kwa mwanadamu na ndio msingi wa kila mtu kuwa na afya bora na hali nzuri ya akili. Kwa hiyo chonde kwa kila jamii kuhakikisha kwamba kila mtoto anayezaliwa apate maziwa mama yake kwa muda miezi 6, na baada ya hapo apate vyakula vya nyongeza, lakini aweze kunyonya mpaka miaka 2.
Kutokana na takwimu kuonesha takribani asilimia 49 ya kina mama hawanyonyeshi watoto wao ipasavyo hapa nchini, hali hiyo inawasukuma halmashauri ya jiji la Mwanza kuchukua hatua za makusudi kukabiliana na hali hiyo.
Sisi kama halmashauri tunaendelea kutoa elimu. Kwa hiyo kwenye kila mkusanyiko elimu tunaitoa, kila mama anapokuja kliniki tunatoa elimu, mama wote wanaojifungua wanapewa elimu ya unyonyeshaji na namna kumshika mtoto na vitu vingine. Tunatamani pia waandishi wa habari, wananchi na wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao tuko nao wanapita kwenye kaya zetu na maeneo mengine, na hao pia waendelee kupita na kubeba ujumbe wa unyonyeshaji. Kwa sababu mtoto aliyepata maziwa ya mama ni mtoto ambaye pia atakuwa na afya bora, atakuwa na akili nzuri, uwezekano wa kushambana na magonjwa unapungua sana. Kwa hiyo kama kweli ujumbe huu ukibeba na watu wote mpaka ngazi ya mtaa, kila mmoja akibeba ujumbe utatusaidia pia kufikisha ujumbe kwa wananchi na wao wakazingatia, ili tukapunguza hii asilimia 49 ambao tunao sasa.
Kwa hiyo ndugu zangu, mama zangu, nawasihi tujitahidini sana kunyonyesha miaka 2 watoto wetu ili tuwape afya bora, tuwajenge katika misingi ya kiakili na afya.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Amina Makilagi akifungua rasmi maadhimisho hayo amehimiza jamii kuishi kauli mbiu inayosema thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto.
Kauli hii mbiu, ndugu wananchi, inasisitiza umuhimu wa kuweka mazingira rafiki kulingana na mabadiliko ya tabia nchi. Inahimiza wadau wote kusaidia unyonyeshaji wa maziwa ya mama ya mtoto ili kuunda mazingira na mifumo endelevu, huku tukipunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazotokana na unyonyeshaji wa maziwa mbadala kwa watoto. Kumbe maana yake sio tu msingi imara kwa huyo mtoto unayemtengeneza, kumbe hata kupunguza madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, kupunguza uchafu wa mazingira, kwa sababu vyombo na dhana zinazotumika kwa kweli ni uchafuzi wa mazingira katika dunia na katika taifa letu.
Na kwa kisiwani Unguja, wakati maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji yakihitimishwa Agosti 7, 2025, Wizara ya Afya Zanzibar imesema itaendelea kutoa elimu kwa makundi tofauti ili kuhakikisha kina mama wanatimiza wajibu wa kunyonyesha watoto kwa mujibu wa miongozo iliyopo.
Moja ya makundi yaliyofikiwa na elimu hiyo ni pamoja na mashekh na walimu wa madrasa kisiwani Unguja. Afisa lishe wilaya ya Kusini Omar Saleh Machano amesema ipo haja ya kuwatumia viongozi wa dini ili kuweka mazingira wezeshi katika jamii kuhakikisha mtoto anapata maziwa ya mama kwa kipindi chote cha unyonyeshaji.
Kwa hiyo bado tumeona kuifikia jamii kwa ujumla au kwa wingi zaidi, tuwatumie pamoja na viongozi wa dini, wana nafasi kubwa kutoa mihadhara katika darasa zao, mikutano ya kijamii, nao vile vile wana nafasi ya kubeba imani ya wananchi wetu wa Zanzibar. Jambo linapozungumzwa na kiongozi wa dini, tuna imani kwamba linafika kwa nguvu zaidi kuliko hata vile madaktari kwa sasa jamii ilivyo. Kwa hiyo kupitia imani tulionayo Wazanzibar na mafundisho yanayotufundisha viongozi wa dini pamoja na walimu wa madrasa, itafika hili suala la unyonyeshaji kwa kupitia kauli mbiu ya mwaka huu, thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi katika jamii. Pia kuwatumia viongozi wa dini ndio tunatengeneza mazingira wezeshi waweze kuifikia jamii kwa kuhusiana na elimu sahihi ya unyonyeshaji.
Moja ya sababu inayotajwa kuchangia kina mama kushindwa kunyonyesha watoto kama inavyotakiwa ni pamoja na kukosekana kwa lishe bora kwa kina mama hao, hatua inayomfanya mjumbe wa kamati ya afya ya maadili Bi Ubwa Ramadhan Saidi kutoa wito kwa kina baba.
Katika miongoni mwa changamoto ambazo tumeziona ambazo zinawasababisha wamama kukosa nafasi ya kunyonyesha ni zile changamoto ambazo zinatokana katika familia. Wamama hawapati lishe sahihi kutoka kwa wenza wao, lishe ambayo itawawezesha wao kupata maziwa sahihi na kuwanyonyesha watoto wao. Tuwashajihishe na tuwaelimishe akina mama na akina baba katika swala zima la unyonyeshaji wa watoto wetu, kwa sababu dini tayari imeshazungumza kwamba tuwanyonyeshe watoto wetu. Na ninawahimiza akina mama na akina baba kuwasimamia wanyonyeshaji ama wake zao, wawanyonyeshe watoto wao miezi 6 mfululizo bila kuwapa kitu chochote.
Sheikh Hamisi Abdullah Hamid ni mwenyekiti wa kamati ya afya na maadili, amesema kupitia mihadhara pamoja na darasa zinazofanywa na washiriki wa mafunzo hayo itasaidia kwa kiasi kikubwa kufikisha elimu ili kuweza kufikia lengo la unyonyeshaji.
Ilobaki ni utekelezaji. Na mimi nimepata kitu na muhadhara mahala, habari ya malezi, imeanzia malezi, naona nitachomeka na hii katika malezi ya lishe insha Allah. Nitaingiza kidogo katika malezi yangu pamoja na unyonyeshaji. Sisi tumeinukia katika wale walioonyeshwa labda hiyo miezi 6, lakini sasa makopo yamekuwa mengi sana. Naona tukichukua hatua, na mimi na darasa zangu
Za wanawake.
Maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji kwa mwaka huu yanafanyika kupitia kauli mbiu inayosema thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi katika jamii.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja ndio kunahitimisha Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali.
Mwanadamu anapofanya dhambi moja tu hutiwa doti katika moyo wake, doti jeusi. Fa idha nafa anhu wastaghfara wa taba, akijiondoa katika ile dhambi akaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akarejea, moyo wake husafishwa. Wa idha aada fihi, akirudi katika dhambi ile, zida, ile nukta inaongezewa tena weusi. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katia mihuri, katia madoti katika mioyo yao kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Hakika uchafu, dhambi inafanya uso kuwa mweusi na inafanya moyo kuwa una giza, na dhambi inafanya mwili kuwa na udhaifu, kuwa na unyonge, na dhambi inafanya uchumi kuharibika, riziki kupungua. Dhambi inafanya watu wakuchukie, chuki ziwe katika mioyo ya watu.
Tabia hii ya kuwatembelea wagonjwa, kuwajulia hali zao, ikibidi kutoa rai kama hakuna chochote na uwezo wowote wa kuwasaidia, kutoa ushauri, kutoa nasaha, angalau basi kama una mali kutoa mali, kama una ujuzi kuweka ujuzi wako, alimradi na huyu mgonjwa apewe aina fulani ya faraja, apewe namna fulani ya kuweza kusubiri, awe na hali fulani ya kumtawakali Allah subhanahu wa ta'ala, ili aishi katika jamii hata kama ni mgonjwa, lakini aamini kwamba Uislamu haujamuacha peke yake, Uislamu haujamtelekeza, bali Uislamu umewaamrisha Waislamu wenzake wajali shida zao, wajali matatizo yake, wajali maradhi yake, wajali hali yake, wajali afya yake, na waende kumpa maneno ya faraja.
Huququ zawjia, taasisi kubwa ya ndoa ina haki baina ya pande mbili. Alhuququ zawjia, haki za wanandoa. Ndugu zangu katika imani, maisha yanakuwa mazuri kama ndoa iko sawasawa ndani ya nyumba. Maisha yanakuwa na baraka kama ndani ndoa iko sawasawa. Lakini maisha yanakuwa na dhiki, maisha yanakuwa na tabu kama ndoa ndani ya nyumba. Hii taasisi kubwa, hii taasisi kubwa na mkataba mkubwa kuliko mikataba yote ya wanaoingia watu ni mkataba wa ndoa. Huu mkataba watu wanauchukulia ni mkataba mwepesi mno, lakini si mwepesi kiasi hicho. Ni mkataba ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndio shahidi wa mkataba huo, na yeye ndo akaruhusu kwamba mkataba huo waingie baina ya mume na mke.
Kivuli hakiwezi kikanyooka ili hali mti wenyewe umepinda. Kwa maana nyingine, hauwezi ukapata kivuli kilichonyooka katika mti uliopinda. La yastaqimu dhil waludu muwaj, haiwezekani kivuli kikanyooka ili hali kimetoka katika mti uliyepinda. Anasema mmoja ya wanawachuoni katika wanawachuoni wa zama hizi, anatuambia sijawahi kushuhudia mtu yoyote akawa ni mtu mwema katika maisha yangu, au qara'atu anhu, au nikasoma tarikhi yake na historia yake kwamba huyu ni mtu mwema, isipokuwa mara nyingi huwa nakuta ule wema wa yule mtu, uzuri wa huyo mtu, wema wake umetokana na kizazi chake, wema wake umetokana na wazazi wake, wema wake umetokana na babu zake, wema wake umetokana na babu wa zababu. Sijawahi kukuta mtu yoyote mwema Ila tayari nakuta kizazi chake chema, wote ni watu wema au wengi wao ni watu wema.
Na hayo angalau ni kwa uchache tu yaliyojiri katika mimbari za misikiti mbalimbali ambapo kamera za Mahaasin TV zilivinjari huko. Pate mapumziko mafupi, kisha turejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, mimi Hilal Seif Riyami.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Ndege ya shirika la huduma ya haraka ya anga ilianguka katika makazi ya watu nje kidogo ya mji mkuu wa Kenya, Nairobi, siku ya Alhamis na kuua watu wasiopungua 6. Taarifa zinasema kwamba ndege hiyo ya ukubwa wa kati Cessna Citation XLS ilipaa kutoka uwanja wa ndege wa Nairobi na ilikuwa ikielekea eneo la nchi ya Somalia wakati ilipoanguka huko Ruiru, kaunti ya Kiambu. Kamishna wa kaunti ya Kiambu, Henry Wafula, amesema watu wanne waliokuwa ndani ya ndege hiyo wamefariki na wengine wawili wamefariki dunia katika nyumba ambayo ndege hiyo imeangukia na wawili wamejeruhiwa vibaya baada ya ndege hiyo kuanguka. Picha zilizochukuliwa na wanahabari kwenye eneo la tukio zilionyesha umati mkubwa wa watu uliokuwa umekusanyika, huku timu za uokoaji nchini Kenya na wahudumu wa kwanza waliambulia mabaki ya ndege yaliyotawanyika huku na kule. Mkazi wa Ruiru, Tasha Wanjira, amesema kwamba ndege hiyo ilianza kuwaka ikiwa angani kabla ya kuanguka katika jamii hiyo ndogo. Amref imetoa taarifa ikisema kwamba ikishirikiana kikamilifu na mamlaka husika za anga na timu ya kukabiliana na masuala ya dharura ili kubaini ukweli kuhusu chanzo cha ajali hiyo. Kwingineko, ajali ya helikopta ya kijeshi iliyotokea siku ya Jumatano nchini Ghana imeua watu wote wanane waliokuwa ndani ya chombo hicho, ikiwa ni pamoja na mawaziri wa ulinzi na waziri wa mazingira wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi na maafisa wengine wakuu wa serikali. Jeshi la Ghana limetangaza kuwa helikopta hiyo iliruka asubuhi kutoka mji mkuu wa Accra na ilikuwa ikielekea kaskazini magharibi kwenye eneo la uchimbaji dhahabu la Obuasi katika mkoa wa Ashanti wakati ilipotoweka kwenye rada. Sababu ya ajali hiyo bado haijajulikana na jeshi la Ghana limesema uchunguzi bado unaendelea. Waziri wa ulinzi wa Ghana Edward Omane na mwenzake wa mazingira Ibrahim Murtala Mohammed wamefariki dunia wakiwa pamoja na makamu mwenyekiti wa chama tawala cha National Democratic Congress, mshauri mkuu wa usalama wa taifa na wahudumu wa helikopta hiyo. Vyombo vya habari vya serikali vimeripoti kuwa ndege hiyo ni helikopta aina ya Z8 ambayo mara nyingi hutumika kwa usafiri na uokoaji wa kimatibabu. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Na kufikia hapo ndo tunahitimisha jahazi la wiki. Inshallah pata majali wake Maulana. Ungana nasi mwishoni mwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea jahazi la wiki, mimi ni Hilal Seif Riyami nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwe na wakati mwema, asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.